Mwanamke afaa kufanya kazi ambayo kwamba haitovunda murua wa kike, haitomvundia heshima ya kike, haitomweka mbali na dini yake, haitomweka mbali na heshima yake, haitomweka mbali na murua wake. Kwa ufupi, kila jambo ambalo kwamba kila kazi ambayo kwamba haitomsababishia ule mwanamke akose ule unuthataha. Wanawake wengi leo hawana uke, wanawake wengi leo hawana ule uke wao. Utakuta mwanamke yuaishi kama mwanamume, na nataka ieleweke mwanamke hakukatazwa kuweko sehemu kuna wanaume, alokatazwa ni kutangamana na wanaume. Kuna kuweko. Angalia sasa sisi darasani sote tuko msikitini, lakini wanawake wako sehemu yao na wanaume sehemu yao. Kadhalika wewe kazini, wewe nenda kazini kama mwanamke, keti kama mwanamke, fanya kazi kama mwanamke, toka na heshima yako, toka na adabu yako, toka na ihtiramu yako, nenda kafanya kazi, usijifanye wewe ndo kitenda kazi. Wanawake wengi leo henda kazini kwamba yeye ndo kitenda kazi. Nenda katangaze bidhaa, usende ukajitangaze wewe. Mwanamke aende kazini, amevaa t-shirt imembana na ya colored, ameitia na makeup, yeye amekwenda kuuza vitu, amekwenda kujiuza yeye. Kwa hiyo mwanamke, kazi yoyote ambayo kwamba haitovunda misingi ya kisharia kwako wewe, heshima yako, adabu yako, murua wako, hutokuwa una pambo, hutokuwa una mafatini yoyote. Kadhalika kama uwe mazungumzo yako na wanaume, kama kuna pale kazini kuna wanaume, ni kama alivyonena Mwenyezi Mungu, alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Sio kuchekacheka saa zote, sio kuwapea wanaume saa zote mikono, sio kumuhagi mwanamume, sio sijui shemeji, hakuna kuitana shemeji, hakuna kuitiana hili na hili, sio nipe tano, usimpe tano hata moja usimpe. Naam.